Kuambia ya kwamba yule ambaye anijui naitwa Mathayo Bigera Ndamahizi. Nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, nina mke mmoja na watoto 7. Ebali kwa ishara mubale 7 Mungu ametupiga surprise tena, tumepata mjukuu. Salimia voisin pale, mwambie haujaoa, oa haraka bwana. Hakuna baraka kama kuoa na kupata watoto na wajukuu. Amina. Siku ya ine tuko tunatembea na topic nasema kufundishwa na Mungu, na ina vipande vingi sana, lakini siku ya ine tukagusia ya kwamba topic tuliyojifunza uwe mubarikiwa, na tukatangaza habari za baraka ine. Sasa kwa hii neno ya leo, mbingu zimenituma kwenu tuongee topike inasema ndoa ya Mkristo. Salimia voisin pale, mwambie pana ndoa ya Mkristo. Basi wasomaji wetu, najua Mungu amewabariki kuwa hodari. Tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza wa Korinto wa kwanza sura yake ya 7:2, utaruka unasoma 10 à 11. Alafu tunaingia Waefeso sura yake ya 5 31 hadi 33.
Tunasoma katika barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura 7 mstari wake wa 2 na mstari wake wa 10. Basi kama uko hapa leta amen yako na tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kwa sababu ya zinaa,
Kwa sababu ya zinaa,
kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe,
kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
na kila mwanamke abere no mukazi wage naho.
Mstari wake wa 10 unasema, lakini wale waliokwisha kuona na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Ndio. Ila Bwana mke Marko asiachane na Rose. Endelea.
Lakini ikiwa ameachana naye,
Ikiwa ameachana naye,
na akae asiolewe.
aikale asiolewe, aikale asifanye nini? Salimia voisin, mwambie bwana, ukiolewa ikala uolewe tu na usitoke, na ukitoka usiolewake uikale tu. Waefeso. Unamaliza?
Sijamaliza bado. Au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Apatane na mmewe tena. Umuliro guga yakazene. Okay, tunasoma Waefeso
Waefeso sura 5 mstari wake wa 30 hadi 33.
5 3:1 hadi 33.
3:1 hadi 33. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo mtu asimwache baba yake na mama yake.
Kwa sababu hiyo atamuacha. Soma mzuri.
Atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Yego. Asante sana.
Siri hiyo ni kubwa, Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe,
Kila mtu ampende kama nafsi. Malizia baraka, tuingie kwa neno.
wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen.
Turushe makofi kwa neno la Mungu. Leo nakupa karibu katika neno hili. Hakuna kitu kizuri kufanya harusi au ndoa, na hakuna kitu kibaya kuto kufanya harusi au ndoa. Niko ninaomba kwa yule ambaye alikwisha fanya harusi au ndoa aendelee kudumu na mume wake na mke wake. Na niko ninaomba kwa yule ambaye hajaifikia kuifanya, natangaza asubuhi ya leo baraka zikufuate na wewe ufanye ndoa mjina la Yesu Kristo. Vitu mbili kwanza nifunue hapa. Mbingu zinasema, Paulo anaongea ndoa na iheshimiwa na watu wote. Alafu wewe kama hautaiheshimia unakorogana na Mungu mapema. Ndio maana kila wakati itwayo leo ukiona kanisa linabarikiwa na maharusi au ndoa, jua kama hiyo kanisa ina baraka. Nataka usalimie voisin, umwambie zinakuya kama mvula ya masika. Hata utasalimia ziko zinakuya tu. Na mwezi wa 11 tuko na ingine hapa. Rushia Mungu makofi niendelee. Kitu cha pili kina maneno matatu. Inua mikono yako. Mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Ni kitu kinaitwa ndoa. Nataka nikupe ndoa tatu. Zisikilize. Na hizi zitakusaidia, si hawa tu tunaongea na nyinyi kanisa, na wale walishakazifanya na wenye hawazifanya. Nataka unitege masikio. Ndoa ya kwanza ni projet ya mbinguni yeye mwenyewe. Tena hiyo ndoa haikusumbuaka kanisa, haikusumbuaka familia, haikusumbuaka, hakuna mabajeti zilifanyika, hakuna marenyo zilifanyika. Mungu yeye mwenyewe katika bustani ya Edeni akafanya Adamu, akambariki nini na mke. Alipomuuliza Adamu, huyu ni nani? Adamu akasema, mzee, huyu ni mfupa wa mfupa wangu, ni nyama ya nyama yangu. Sasa atabarikiwa Mwenyezi Mungu na endelee kubarikiwa kwa sababu alitufungulia password. Benye mko mnapita munjia za pembeni, mnakorogana na Mungu haraka. Na ninaomba watoto ya Holy Spirit msirende zake ama kurendera habiko mundoa ya Biblia, bila ni vitu vya pembeni. Baraka kwanza ni kuiga Mungu wa mbinguni kadiri alifanyaka. Sikiliza nikuambie vitu vitatu. Inua mikono katika hiki cha kwanza, pigia Mungu makofi. Mungu akifanya kitu anakifanya kwa wakati, na kinakuja na baraka kwa wakati, na kinakuja na jambo la neno lenye mtu aliyekifanyiwa na Mungu, naye anaongea kwa wakati. Kitu cha tatu katika huduma hiyo, Mungu anapobariki hiyo huduma inaletaka na baraka zinabululana na kosita banda taviza tipe. Batu wanakuyaka kuachiliaka baraka ya kusema tunakuombea baraka uzale mapasa me baraka tangu mwanzo, kwa sababu yeye ndio alifanyaka hiyo projet.
Waka deja ishakajitayarisha, anayuaka kama mtumbo ya Rose na Mariko hapa mtazaliwa wa mapasa. Mungu alivyotaka hiyo bije, sababu hawezi kufanya makosa. Hawa watu wasilete zile baraka. Baraka za mwili zinakuya, baraka za tumbo zinakuya, sababu ni yeye alifanyaka nini? Alianzaka hiyo project. Osita pesa ometisi la banda. Ndio maana natuliza watu moyo hapo, siku haziyaenda kuko mwenye alifanyaka projet, utaolewa kuli kwa Mungu. Salimia voisin, mwambie utaolewa, usikate tamaa. Ni projet ya mzee. Biblia inasema hakuna mwanamke atakosa mume na hakuna mume atakosa nani? Atakosa. Mwenye iko na kuambia kama umechelewa, umwambie niko mprojet ya mzee, halikuanzaka leo, bilianzaka zamani. Sema hey.
Azwanga bomwana kumama papa
Yeah. Yeah.
Yawe kumama papa Yesu azwanga bomwana
Hey. Yeah.
kumama Yawe Yawe Yesu azwanga bomwana kumama
You. Imba. Kuko kitu hapa.
Yawe Yawe kumama papa.
Inua mikono tutoe haleluya mbili. Sema haleluya. Haleluya. Mungu kumbe hakuanzaka ava kwanza alete Adamu, akateua sasa vitu vitangulie. Nyama ziko pale, mboga ziko pale, buyoga buko pale, buko wapi mwedeni? Sasa Mungu ni mwenye hekima sana, hakuwavase kwanza Adamu akuyame, akateua vyenye vitamsaidia huyu Adamu. Sikiliza, ndoa ya mbinguni ikifanyikaka hauwezi kuwa masikini, hauwezi kukosa chakula, sababu Mungu anatayarishaka kila kitu chochote. Batu wanaweza kuchelewa kukusapoti, mbingu za mbingu zilishakaweka kila kitu chochote katika kukusapoti kwa ndoa yako. Natangaza asubuhi ya leo nikutulize moyo. Salimia voisin, mwambie tulia, mbingu zilishakatayarisha. Pasa kailo kesi tepes. Adamu, hii ni nini? Ng'ombe hii. Kumbe ng'ombe Adamu atamtafuna. Kumbe ng'ombe ndio ita kwenda katika baraka zake. Hakuna kitu Mungu anafanyaka kiwe kitu kya kukuja surprise, kinakuyaka kiko na mpango fulani kwa Mungu. Ndoa ya pili, niende haraka, inua mikono. Inaitwa ndoa, lakini kwa Mungu inaitwa ndoano. Kwa watu inaitwa ndoa, lakini kwa Mungu inaitwa ndoano. Nitege masikio nikuite. Biblia inasema kwa siku za mwisho wanamke saba watamwendea baba mmoja, wanamwambia mzee, tutajivalisha sisi wenyewe na tutumie chakula sisi wenyewe na tuweke makiki sisi wenyewe, me mzee utukubalie tu tuwe tunaitwa kwa jina lako. Kumbe hii si ndoa, hii ni ndoano. Kwa dunia inaitwa ndoa, na kwa nchi inaitwa ndoa, na kwa serikali wanaweza kuikubali, mbali kwa Mungu haiko ndoa, ni ndoano. Salimia voisin, mwambie usigongane na ndoano, ugongane na ndoa. Kwa leo tuko tunaongea, haliko mbali, vilishafanyika Kongo, vinafanyika dunia, Mwanaume na mwanaume, hiyo haiko ndoa, hiyo ni ndoano. Mke na mke viko vinafanyika, hiyo sio ndoa, hiyo ni ndoano. Watazipamba, watavaa, watapanda, watajipanga, watapanga, panga, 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 lakini ni nini? Ndoano. Muulize pale, mwambie ulifanyaka ndoa gani? Hey, yawe kumama.
Kiti atoni kumama papa.
Ya ya ya. Hey, hey.
Yawe kumama papa. Yesu azanga bomwana.
Yo!
Kumama
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
kumama papa.
Inua mikono. Inua mikono kabisa. Sema haleluya. Sema hey. Ningali kwa hii ndoano. Haiko ndoa meni ndoa.
Amen, amen.
Juzi Amerika na siku zilizopita kuko pastor mwenye alisemaka mume na mwingine mume haiko ndoa, wakamfunga wakamubeba prison. Na kwenye tunafika kwa leo, hata hivi niko naongea hivi ni kwa sababu mzee ashukuriwe, mzee Kaguta Museveni, president wa Uganda. Mungu akupe siku za kuishi mzee. Uko mzee wa maono sana, anatembeaka na Biblia. Sasa sikiliza, kwenye ba president banakatala buchafu, me batu balionjaka kokovu, batu baliabudu la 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 la. Hata banafanya ma desordre, banafanya maere, banafanya makosa, kisha wanasema hizi ziko ndoa. Haziko ndoa, hizi ni ndoa. Kwa dunia ni ndoa, me kwa Mungu ni ndoano. Pima. Wakamfunga ule jamaa pastor, wakamweka mprison. South Africa walimfungaka. Kama unafuata mitandao, na hiyo ni dunia iko na kuonyesha batoto ya Mungu wenye mliokoka. Hizi ndo ndoa hizi. Nataka kuja kufika kwa tatu. Niongee ya Mariko, nitaongea leo. Utasema kumbe huyu ni mchungaji wangu ama ni nani? Salimia voisin. Umwambie ni ndoa gani unatayarisha kufanya na ni gani ulishakafanya. Msiniangalie mubaya, niko ninafundisha hapa. Na ni lazima fanya hivi. Kukuya mkanisa hauchekake, kikoni hauchekake. Ukienda kusoko funga sura. Sasa ukiemea unafunga sura, unapiga unafunga sura. Unakutana na watu mnjia unafunga sura. Sasa mwenye alikuowaka ataishi ama hataishi? Sasa unajua kuko vitu vimoya vyenye vinaletaka watu wanakufa haraka juu ya kukosa ndoa ya Mkristo. Lakini mtu mwenye aligongana na ndoa ya Mkristo, mnisubiri pale, anaishi. Sasa sikia, asante na kwa kabisa hata kule lenga yenye hana tomate me, kwa sababu ni ndoa ya Mkristo. Madama akimwambia sheri karibu, anapiga lenga. Saa mtu mwenye anapiga samaki za sangala kule, unakutana si mzee, kwa nini wewe unanipaka? Sema acha, niko na ndoa ya Mkristo. Saa hii Marekani, mtu na mbwa, mtu na mbwa wanafanya ndoa. Aseme biko tena balisansie ba docteur, batu benye biko ba philosophe, iko docteur mu philosophie, iko docteur mu economie, me anakutana imbwa ya meno, anasema huyu ndio sheri wangu. Hiyo haziko ndoa, hizo ni ndoano. Na hapo ndio kwenye tuko tunakimbilia. Nataka niambie kanisa, hii ni wakati ya kuomba.
Kuko ndoa ya Mkristo na kuko kitu kinaitwa ndoano. Haziko ndoa. Mjue ya kwamba anayebarikiwa anakuja rasmi kwa vitu nitasema pale chini. Lakini mtu mzima kweli, tuseme kweli. Pastari mmoja anaitwa Christophe, Mkongomani Mnyamrenga, alitoka kule ngambo za Minembwe kule Kabara. Dada mmoja wa Mwafrika, sababu ni mwombaji, Mungu alimpatia kipawa cha kufunuliwa. Dada akamwambia, mzee, niombee na kufia huku. Nilipatanaka na mzungu kaniambia nifanye harusi juu ya umasikini wenye buko kwetu. Nikafanya harusi na imbwa. Sasa kwa leo naanza kalala na imbwa. Hata kama unaweza kuwa uko na Roho Mtakatifu, Biblia inasema nje kutakuwa imbwa na balozi. Sasa hizo imbwa watu walisomaka ndio wanaanza kuunga nazo ndoa. Kepa hangaisho kasito, dunia inafika mwisho. Hauwezi kunisikia saa hii, na kwa sababu siongei venye vinatokana na malengo yako ya moyo. Mbingu ziko zinasema, mzee Mathayo endelea. Akasema niombee. Iko mwaka na nusu analala na imbwa, anapatia bizu imbwa, anaosha imbwa fie mrembo, na mpaka hivi juu ya tamaa ya pesa batu wanaanza kwenda kule, banashindwa kutumika, banafanya maharusi ndoa za nyuma ya hizi harusi, nyuma ya hizi ndoa. Yesu atakuja na mwaliko mkuu wa malaika, atakuwa bwana harusi, kanisa litakuwa bibi harusi. Takuwa wapi jameni? Katikisila wapesitisa zone sikisila kota raveri masikasho. Hizo haziko ndoa, hizo ni ndoa. Kuna mwimbaji Naboti aliimba kwa lugha ya Kifulero akasema, mmenye mwiyeke huyo shetani yokaenda Adamu na Eva atashagirega nabuna kitulabesha nakutaranya mutayemere. Hizo ndoa ni kuzikimbia. Unaona namna hiyo unamkimbia. Saa hii kama upande na wokovu kule Amerika, fie wako mzungu anakuwa sasa, huyu ni wangu, banaingia naye mshambure, kisha kesho banafanya ndoa. Hiyo mali utaikamata. Bazazi kwenye tunafika hiyo mali nabakia na bafia bangapi? Batatu kuliko Mungu. Kisha vitu haviwezi kuwa na nilitumikia Mungu, havitakuwaka, havitakuwaka. Bakristo havitakuwaka. Tuko na kitu Mungu aliwekaka nyota juu yetu, havitakuwaka. Batoto yetu hawawezi changamana na maharusi ya imbwa na katala. Nyie wote hamwezi kutana na hiyo maharusi. Ni ya kukimbia. Unakimbia, bana kuuliza unakimbia nini? Nakimbia kenye kiko. Kisha unatulia. Wako size yako iko. Badada mtulie. Bagarso msiende haraka. Hiyo ndoa inaitwa ndoa katika dunia, lakini katika kiroho, katika Mungu inaitwa ndoa, no, ndoa, no, ndoa, no, wa, no, wa, no, wa, no, wa, no. Inaitwa ndoa. Hika hadi isas. Ndoa ya tatu nimalizie, ni ndoa ina taratibu ine ama ina malengo manne ya kutimiza. Lengo la kwanza ni kupita kwa serikali.
Bakristo wa Holy Spirit, mwende mubisikie, muwe mnapita ku serikali kwanza, muandikishe ndoa zenu, kwa sababu boxer zilishaanza. Après 2 mois tunavurugana. Urakashasa, naongea kimushi cha kwetu kule Bukavu. Urakashasa nagushureni. Mpite wapi? Salimia voisin, mwambie na nyinyi mafamilia ndoa zipite ku serikali. Mtii sheria za government. Usiende kutuletea mashida kesho. Piteni kwa serikali. Ni ya kwanza hiyo. Ya pili, mtowe mali. Toa nini? Hapana vipande, mumalize. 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 Tulishakata vya mingi hapa. Mnatuambia kama mlimalizaka, kumbe hamuyamaliza. Siku kidogo nyuma mwaka yaisha, tunaona mtoto aseme habakumalizaka mali mwe. Mwana muoe na mtowe mali na mumalize. Hiyo ndio ndoa ya Mkristo, sababu mzazi akifurahi watoto watazaliwa salama. Mtoto akifurahi mapasa itakuwa salama. Hakuna kelele, hakuna maneno inafuata mtoto. Me kama ulitoa vipande, maneno inafuata mtoto. Ye ule mtoto asema ni gonjwa, ye mtoto asema mtoto alikufa, aseme ni balozi. Kumbe iko balozi, hamkutengamana katika mwanzo ye. Na maombea mubisikie hivi. Na nyewe nyamu yao, uende uo. Ulishakomana. Hey yawe kuma.
Papa kisi ya soni kumama papa
Ya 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 ya. Ya ya ya.
Mama papa Yesu azanga mwana
Piga makofi.
Mama papa.
Inua mikono yako. Sema haleluya. Nataka nibomoe vingine vitu kisha nikuambie vitu vitatu vyenye vinatumaka ndoa inajengeka. Vingine viwili nivimalizie. Ni lazima bazazi wote wawili mjipresente kubaraza ya kanisa, muongee kweli, msiache kitu kimoja. Me siku za leo mnaanza kututumia watoto. Hakuna kwenye mzazi anatumaka mtoto. Biblia nasema kichwa cha nyumba ni baba na mtoto naye ni furaha ya familia. Sasa hauwezi kutuma mtoto na wewe mzazi huko. Na waomba ndoa ya Kikristo, wazazi mwe mnakuya mnatuambia habari mubaraza, kama tuko na watoto yetu wamebarikiwa. Kwetu mkifurahia tunasemaka hivi, umwana kula twaishi hunu muliro. Mnatuambia vile kama ni Kimushi, kama ni Kikasai, mnatuambia mnafika kubaraza. Hapana vitu ya kuwa mnatutumia watoto. Tuko tunafanya ndoa za Kikristo. Kesho wakipigana makofi, ule mtoto mnaanza kukuya naye. Aseme njoo vile mzee, muanze kuomba, muache kututosha. Kuko maombi tunafaa tuombe mbele ya wakati. Na ingine ikishafanyika, msituletee malawama. Aseme ile kanisa haijuaki kubariki. Kwanza mwanzo mliharibisha vitu. Ya pili, tika kwa siki la banda. Ingangololo metasile. Davi zao sipe pasi. Ya kumalizia niseme vitu vitatu vyenye vinasaidia ndoa ya Mkristo. Muinue mikono. Pigia Mungu makofi. Wanaoandaa sherehe zenu wao wameokoka. Pare hatumuyui, marene hatumuyui. Mwenye anaandaa harusi hayajua kusifu na kuabudu. Kisha unamleta seme atakusimamia harusi, atakuwa pare na marene. Ni vya wapi? Hakuna kwenye Moto na maji bilichangamanaka. Huyu ni baba, huyu ni mke mwingine wa watu. Muachane na vile ndoa ya Kikristo inatembeaka na taratibu. Bote wanaokoka, wanaabudu, wanasali. Hii ni baraka. Amuone huyu mama iko na abudu. Mzee pale anasema, tu niko mzee, maabudu yangu ni ya mroho. Hii ndio sawa. Mimi mwende kutuletea vitu venye havichangamani. Tuliwaambiaka kanisa na niliona wamoya hapa mlitaka kukasirika. Nilishaka watangazi hakuna wapasula tapendaka hapa kuma sababu. Menyi na tuliwaambia na wazazi tuliwaambia, mnataka sasa sie mtu kwase, alafu mnasema sasa ndio Kikristo. Mpunguze vimoyo. Njoo hapa ni badada hapa. Na nyie kesho mtafanya harusi. Si njoo hizi. Mbona? Si mnakamata mkichwa kwa sababu ninasema kweli. Mwabwata mwitwe. Ndoa ya Kikristo ni kujivalisha. Mnayekuiza simama bwana. Kimanga kwanza. Simama. Piga hatua. Aho, piga na wewe. Nitakusimamisha tu wawili. Pita. Uone gisi mko simati kisha ulangiza. Ikala. Na tuliongeaka, msinikasirikie. Na wazazi msikasirike. Tuliongeaka mule ndoa ya Kikristo, ndoa iheshimiwa na watu yote. Mnajikamata mkichwa, kweli kuna lumaka. Fanya hivi. Ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo. Ndoa. Kwa nini familia zote mbili mlikuwa mnavala mko smart na mko pia sana na mnapendeza, mashono za kushonewa unaweza kama zilitokaka France njoo kwenye mlishonea. Uone kisi mko smart, ziko zinameremeta. Mimi mama, bazazi, hii ni Holy Spirit, kanisa ya Roho Mtakatifu. Tunataka ndoa za Kikristo hapa. Badada, mnisamehe. No. Hata kama unaweza kuwa mmekasirika, ukitaka kutunza kidonda unafinyanga mpaka damu inakuja. Jokes kwa. Vitu tatu vitafanya hii ndoa ya Mkristo ijengeke. Kitu cha kwanza ni kujenga katika neno la Mungu. Inua mikono. Pigia Mungu makofi. Hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno kuwa Mungu. Hakuna kitu chochote kilichoumbwa pasipokuwa neno. Mungu kama aliumba mtu, ni lazima ndoa itembee na neno, ishi na neno, idumu kwa neno, waombe kwa neno. Baraka ya ndoa ya Mkristo cha kwanza ni kutembea na neno. Namba 2 ni kuwa na upendo wa dhati unaotoka katika neno la Mungu. Hiyo itakusaidia sana. Wafilipi sura 2 mlango wake wa kwanza hadi 3, hatutasoma. Mwili mpasome pale. Itakusaidia sana. Upendo. Huu upendo ni uongee kwa maneno mawili. Rose, kama ulikuyaka hapa kwa Marko, aseme Marko anajuaka iko na keleke. Unampendea juu ya nini? Ya keleke. Njoo vyenyewe iko vinaisha, inakuwa upendo ya yuluyulu. Penda pasipo kuangalia mali, iwe isikuwe, wewe onyesha nini? Upendo. Au nyumba nyingi ziko zinabomoka. Mtu anaona garso iko na gari, garso iko na moto, garso iko na pesa, iko na account ya bank, anasema napata mwanaume hapa. Hapa sasa naingia. Sasa vile vikienda tu hivi, vikitoka tu, unaona pia anaanza kujiongelesha, nitaenda kwetu. Haukukuyaka na upendo, ulikuyaka tu ungali kwenu. Tunakemea hivyo vitu mjina la Yesu Kristo. Ndoa ya Mkristo wakati ufao na wakati usiofaa. Rosa, ulipenda hata papa iko mweusi, ulimpenda. Pesa zionekane, mpende. Mkule kabuchungu, mpende. Ukule nyanya, mpende. Mlale njala, mpende. Ilala lala, mpende. Yakakaka, mpende. Kikokoko, mpende. Ra, mpende.
Haleluya. Na katika upendo haiko kila siku zote bumaraporo bwenye habuna kichwa na migulu. Unaanza kuita bakwenu na babinamu yako balikuwaka babinamu habakukuya kukuoa, na mpaka hivi biko habakukuitaka binamu, biko baache baende, biko na saizi zao. Ne upendo, communication ikuwe tulia, mkule tulia. Salimia voisin pale, mwambie wewe unatulia tu. Kitu kingine cha tatu kinachotuma ndoa ya Mkristo ipate kudumu na kuendelea ni kujua kusamehe na kusameheana, na kujua kuvumiliana na kuvumiliana. Kusamehe na kusamehe, kujua kuvumilia na kuvumiliana. Yeah. Marko kuna jina nzuri na fiancé yako pale naye iko na jina, kwa majina hayo muko na Marko. Rosa siku ya kuya kukutana, yeah. Kanjo huyu Marko nilikutana. Rosa aanze kuogopa kuingia mshamba, aanze kutafuta kujigonga kubibambazi. Hapana. Marko, uwe Marko. Vitu vitatu tafanyia huyu, umpende. Wengine wote humu mna kivale na safari ya injili na mlaiti kwaya na mparapana na mbetsaidi, muko wengine bafie ba mzuri, lakini nyota yao haukuionaka, uliona ya Rose. Wende upende Rose. Njo benye wanapendaka hapa wenzetu hapo. Wanapenda upendo yote uimwangie yako, naye umwachie vya kukutii. Kisha uwe una robine una upendo, usiku upendo, nataka kuemea upendo, ra upendo, ka upendo. Cha pili Marko, saa hii benye hawakukuwa wanakuita bataanza kukuita, achana nabo. Ase Marko, ulikuwa unapendeza yaga. Alikuwa anapendeza yaga, si mlikuwa naye hapa? Sali kuongelesha ukamwambia simeona, ona. Mesai, ona gisi wanapendeza. Nataka maliza tubariki harusi. Acha nijiwekee Mathayo. Unakuwa mchungaji, maharusi zinakuya. Hakuna mambo ya kurendeza mkanisa. Yo Mungu we. Yo. Tushakuwa na bajukuu na bajukuluza. Ba Herve biko hapa na wengine na wengine. Babaraka nao walishatoka. Hapa kuna bakia basingo ba mingi hapa nao. Bakina Dudu na wengine. Mwarakisha. Mimi najiuliza Dudu iko na duka. Mama yake ni simati. Na Dudu alisoma. Lakini Dudu utakuwa na shida mduka wewe peke. Sasa shangalie. Nimalize. Nilisema Dudu, sikusema wengine. Mero zenu ziongee. Tulisema maneno ya Mungu, nimalize. Inua mikono. Pigia Mungu makofi. Neno la kwanza wa Korinto, njoo maana ni lazima mwanaume awe na mke wake tu na mwanamke awe na mume wake tu. Waefeso inasema nini? Inasema hivi, inua mikono ni pale namalizia. Ya. Ndio maana Marko atamuacha baba yake na mama yake, anaenda kuishi na Rose. Rose naye atamuacha familia yake, anaenda kuishi na nani? Amara. Kaimvula tena inakuya. Dimashe tulisema tena inyeshe. Baraka hizo, pigia Mungu makofi, naye ni baraka. Baraka. Hawa wote tawacha. Bazazi wenye mko hapa, ukimaliza kuoesha mtoto hakuna mambo tena ya chonge chonge.
Na hivi viko vinabomoa ndoa za Wakristo, na inakuwa shida kubwa sana, na inaendelea sana. Nataka niambie kanisa, ndoa ya Kikristo hawaletake letake amo maneno. Biblia nasema hivi, katika kuacha utaambatana na mume wako kama mnaweza kufika, lakini sifikake. Mkitengana hao, mkitengana, Marko usiowe na Rose habitakuwa, lakini tuko tunahubiri kanisa, msitengane. Mtu abaki mpaka siku mmoja atakufa, njoo aoe. Lakini sikia cha kushangaza kanisa, mtu bwana yake hayakufa bali koroganaka. Biblia imesema murudiane, mtengeneze. Enyi Baafrika, ndoa za Kikristo ni kutengeneza, ni kuungana. Lakini unakutana sema nilipata sasa mwingine mwanaume na mnakuya kukanisa. Mwingine ulimwachaka wapi? Ulimwachaka Burundi. Kisha unakuya kutuambia seme tukubariki. Mniambie, Biblia imesema mmoja asimame na mwingine asimame. Kisha wewe unakuya kutuambia seme tumbariki. Inawezekana hiyo? Simwache kuchosha kanisa. Situtembee na ndoa ya Mkristo. Mmoja kama mnatengana, mmoja bakie kwabo na mwingine kwabo, ama kwake na mwingine kwake. Baada ya hapo mkiwezekana na mkiweza mrudiane. Hiyo ndio ndoa ya Mkristo. Lakini kwa leo habiko na mpaka hivi maana kivale mtu iko naacha mke wake bali tengana, anakuya aseme tumuombe. Tuko na shida benye kwa anaongoza mai makati ya jioni. Na unaona bamoya banamtetea, banasema seme jo vile tubifunike tu vile. Tunafunika hapa, lakini mbinguni hatutaki tukue kuwa na mahukumu. Hatutaki mbingu zitufuate. Wewe kama ulitengea, tulia, uombe Mungu awasaidie mkutanani. Hakuna mambo ya kutengana, sema ingali ndoa. Ndoa ya Kikristo ni kuungana. Niko naomba katika mkutano wa leo, kama uliachana na bwana yako, wewe ndio muite ukitoka hapa, umwambie sheri, ningali nakupenda, makosa yote tusameane, alafu turudiane, mlee watoto mbingu, mkaende kusherekea ndoa ya bwana harusi na bibi harusi. Sisi ni bibi harusi, kanisa, bwana harusi ni Yesu Kristo. Hiyo ndoa ya Mkristo. Hakuna mandoa ya kusema unaolewa hapa unatoka tena. Tuko tunawaona hapa, anaolewa humu anatoka, anaolewa mle anatoka. Ulishaka kuwa biashara ya kutoka Kampala biingie mugari bifike hapa. Mungu awabariki kwa neno, mshangilie.